Mgombea mwenza, wananchi kwa ujumla. Mimi nimesimama kwenu, naitwa Marcus Doli Mwemela, naibu katibu mkuu wa Chama cha Wakulima Tanzania Bara. Ndugu zangu, tunakuja kwenu kumwombea kura mgombea urais wa chama chetu, Chama cha Wakulima, Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru. Tunaomba tarehe 29 mchague kwa kishindo. Ndugu zangu wananchi, mambo mengi sana nyinyi mmeyapitia. Nyinyi ndiyo waamuzi wa shida zenu. Kutokana na hilo, tarehe 29 msifanye makosa kwenda kuwakataa Chama cha Mapinduzi, muwachague Chama cha Wakulima. Vijana, nyinyi vijana mnaambiwa nyinyi ni nguvu ya taifa, lakini nguvu ya taifa si kweli. Nyinyi mmedharauliwa, mmekataliwa. Nyinyi mnakuwa watu wa kwanza kwenda kuwashabikia Chama cha Mapinduzi. Wao wanasema nyinyi wateja wao. Kweli si kweli? Leo hii mnapokuja kuteseka, ndugu zetu wanateseka, wakina mama wanateseka, wazee wetu. Leo hii mama akipata ujauzito, mwanaume unaugua uchungu wewe, kwa sababu gharama kubwa ndiyo iliyowekwa hospitalini, ina maana na kukosti wewe. Hao ndio Chama cha Mapinduzi wamesababisha. Kwa hiyo wewe nenda tarehe 29 kapige kura, uende nyumbani katulie. Suala la kura tutalinda sisi wenyewe, Chama cha Wakulima. Sisi tutakuwa watu wa kwanza kwenda kusimamia kura. Ukienda wewe unaweza ukauawa, wakakusababishia matatizo. Bora tuanze sisi viongozi tukapigane. Vingine ndugu zangu, polisi, nyinyi marafiki zetu, hawa wote hawa ni ndugu zenu. Tunaomba tarehe 29 nyinyi kazi yenu kuwalinda hao wakati wanaenda kupiga kura. Msishiriki swala lolote ambalo mtakaopewa maelekezo. Nyinyi ndio tunawategemea, nyinyi ndio ulinzi na usalama. Hiyo ngoma tarehe 29 kati ya CCM na Chama cha Wakulima, mtusifanyie kama wale walitufanyia kule wapi Kilwa kule. Kilwa sisi wametufanyia mambo mabaya sana. Ila leo RPC wa Mtwara tunampongeza, amefanya kazi kubwa sana. Ni mara ya kwanza kulipongeza jeshi la polisi. Likifanya vizuri mimi nitapongeza, likifanya vibaya mimi sitapongeza. Ndugu zangu, tarehe 29 tunaomba muende mkapige kura. Hao kazi yao na sisi, kama alivyosema mwenezi wao, wakiiba tutawaibia sisi. Kwa kuibia sisi tutawaibia jinsi gani? Mnapopiga kura kwa watu wote kwa pamoja, wao watakosa watu wa kuwapigia. Ndivyo sivyo?